Lakini pia wenzako Waarabu kule nao wanasema hivyo hivyo, wanaamini tena umeenda kwao ndio unaenda kuchinja siku ya Ijumaa.
Mimi ninavyojua hakuna zawadi ya mtu akapewa mtu mwingine. Kila mtu anaitetea nafsi yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema usiitetee nafsi ya mwenzako kabla ya kuitetea nafsi yako. Mimi sio Mwarabu, mimi ni Simba Sports. Na unaonioje hapa ni mwana Simba. Nikimzungumzia Mwarabu mimi napoteza muda.
Sawa, turudi. Hivi leo umeingia mtandaoni walau au jana jioni?
Mimi sio mtu sana mitandao.
Okay, kwa taarifa tu nikupe kwamba jana kambini kwa Simba, sehemu ambapo Simba wamefikia, kulipatikana na ugeni mkubwa kweli. Nazungumzia Fiston Kalala Mayele alienda kutembelea kikosi cha Simba pale. Hili kwanza wewe unalipokeaje?
Simba ni klabu kubwa. Kama unatambua Simba, lazima ujue Simba ni klabu kubwa. Kila mchezaji ana future ya kuifikiria Simba kabla ya kuifikiria klabu nyingine yoyote. Kwa kuwa yeye katoka alipotoka akaifuata Simba, anafahamu ukubwa wa Simba, anafahamu furaha yake iko Simba, ndio maana akaja Simba.
Na je, unafikiri ile minong'ono iliyokuwepo pembeni kwamba inawezekana Fiston akarudi Tanzania na akirudi akachezea Simba kwa hicho alichokifanya kwamba ni kweli inawezekana ikatokea?
Binafsi hiyo kwangu sio agenda, kwa sababu kumfikiria mke ambaye yuko kwenye ndoa ya mume mwingine ni kupoteza muda. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji halali wa Piramidi. Kwa nini si tumuwaze atoke Piramidi aje Simba? Mimi binafsi sifikirii.
Sawa, turudi uwanjani. Tunaona game leo ni tough kutokana na matokeo yaliyopita. Kwanza unaenda ukiwa nyuma ya goli moja na unaenda kwake ukiwa huna support ya mashabiki. Unahisi game ya leo itakuwa ni rahisi kwa Simba kuweza kupita?
Mimi ninavyofahamu ndani ya uwanja wao watakuwa 11 na Simba Sports watakuwa 11.
Unasahau kwamba kuna mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki.
Hakuna mchezaji wa 12, mchezaji ni 11 kwa 11. Ila sisi Waswahili tuna maneno yetu ya kinahau. Tunasema shabiki ni mchezaji wa 12. Sasa shabiki ikiwa mchezaji wa 12, kwani tunafungwa? Na sisi tumezidi.
Okay, tuachane na hapo. Tumemwona kwamba moja ya maneno ya beki nazungumzia Kombe akizungumza jana akisema yeye anachokiangalia zaidi ni ndani ya dakika 90, hataki kuangalia mashabiki ili kuepukana na zile tuseme zile shamra shamra ambazo zinaendelea jukwani. Nahisi hii itakuwa na msaada mkubwa sana kuhakikisha defender wao wasipoteze, yani wasipoteze focus ya mchezo wakiwa uwanjani.
Chefonde Malone kazungumza neno la kishujaa, kwa sababu hata sisi tulikuwa tuna mashabiki 99% ndani ya Mkapa Stadium au Lupaso, lakini tulifunga. Shabiki katusaidia nini? Hakuna msaada wa shabiki. Shabiki ni ziada, yani kunogesha ile sherehe yenyewe. Wenyewe wanasema kwamba wewe umeandaa harusi yako, muolewaji yupo na muoaji yupo, ndoa ishapita. Kuweka mpunga watu wale ni sehemu tu ya ziada, lakini haiwezi kunogesha ndoa.
Unataka kumaanisha nini sasa?
Na
Unataka kumaanisha nini hapo?
maana yangu kubwa kwamba shabiki ni ziada, sio mchezaji. Yaani yeye ni pambo kwenye uwanja, kwa sababu uwanja sio umewekwa viti. Sasa ukiwa huna mtu kabisa, uwanja unakuwa kama umepwaya. Kwa hiyo anapokuwa shabiki wamejaa kwenye uwanja, wao wanaonogesha ule uwanja, kwa sababu ndio pambo la kuupamba uwanja.
Kwa maana hiyo naamini kabisa kwamba msaada wa mashabiki uwanjani ni 0%.
Mimi binafsi ukiniuliza, mimi shabiki anaitwa uwanjani kwa sababu klabu inataka pesa tu, lakini hana msaada mwingine zaidi ya hiyo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo hata zile hamasa zote zilikuwa zimefanywa na Ahmed Ally ni kwa sababu pato liingie klabuni.
Kwa sababu gani? Tumecheza fainali hapa ya shirikisho, shabiki si waliingia bure, matokeo kafungwa nani? Aliyekuja na mashabiki au aliyekuwa na mashabiki?
Walikuwa na mashabiki.
Juzi tumeingiza tena watu bure, matokeo kapata aliyekuja na mashabiki au asiyekuwa na mashabiki?
Asiyekuwa na mashabiki.
Sasa wapi hapo kwenye msaada wa shabiki?
Lakini mchezo ule wa nyumbani umeonekana mmetawala sana kiasi kwamba nafasi nyingi zimepatikana ila hazijatumiwa. Unahisi ukiwa ugenini utaweza kuzitumia zile nafasi?
Mimi ninachokijua mimi, Hakuna faida ya position wala hakuna faida ya kutawala mpira. Faida ya mpira ni matokeo tu. Yaani mtu wa mpira akisema tulicheza vizuri sana tukapoteza nafasi nyingi, alafu dakika 90 umefungwa wewe, wewe unasherehesha tu. Faida ya mpira ni matokeo, sio position. Ndio maana hakuna mtu anapewa kombe la position duniani. Yaani FIFA mpaka leo hawajafikiria kama kuna kombe litaanzishwa timu yenye position nyingi, hata kama haijapata ubingwa basi ipewe kombe. Hakuna kitu cha namna hiyo.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba yale mambo yote yaliyofanyika pale ni kama kuchezea tu ndio wa
Sasa kama umecheza dakika 45 za kwanza, una shoot on target 6 zimeizolenga goli, mwenzio kalenga moja tu goli, wewe imekusaidia nini?
kitu gani hasa labda unaona kwamba kutokana na kile kilichotokea hapa kifanyike ugenini ili walau kupata matokeo siku ya leo na kuweza kupita?
Sisi leo ndoto zetu ni kucheza ovyo ili tupate matokeo, sio tucheze vizuri alafu tusipate matokeo, tubaki tunasema tumecheza vizuri sana. Hakuna faida. Tucheze ovyo, lakini kila mchezaji ajue akili yake inataka mpira uingie wapi? Kwenye goli la mpinzani. Si nimeeleweka vizuri? Alafu kesho waandishi wa habari waseme Simba ilicheza ovyo sana, lakini matokeo wameyapata.
Lakini imepita.
Hicho ndio kitu tunachokihitaji mimi kama mwana Simba.
Pagumu hapo kuelewa, kwa sababu watu wengi wanapenda burudani. Maana yake hautaki leo burudani, unataka matokeo. Burudani itakuja baada ya matokeo, ndio maana halisi sio.
Yaani furaha huwa haitengenezwi, furaha unaitengeneza wewe mwenyewe. Sasa utaitengenezaje furaha timu yako imetolewa alafu imecheza vizuri, position sisi tuna 90 wao wana 10, alafu sisi tumetolewa. Wewe unaitengenezaje furaha?
Tuachane na hapo, tutee pipa tuende kwanza kwa watani kidogo, kisha baadaye tutarudi. Mtani leo anapambana saa 3, ni mechi ya utangulizi tunaweza kusema kwa sababu inaanza kabla yenu ninyi.
Jamaa si pambano letu ni main card au Yanga ndo utangulizi.
Je, unampa asilimia ngapi ya mtani kupita?
Mimi bwana binafsi, mimi ni mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club,
Ndio.
lakini pia mimi ni Mtanzania.
Ndio.
Kama ingekuwa kuna timu ya taifa ya Tanzania inacheza leo sehemu nyingine, hilo swali kwangu lilikuwa rahisi sana. Mimi binafsi namwombea njaa mpinzani wangu afungwe hata goli 50.
Yeye binafsi
Ngazi ya klabu haina uzalendo. Ngazi ya timu ya taifa ndio ina uzalendo, kwa sababu ndio waliokabidhiwa bendera. Simba imeondoka, Yanga imeondoka. Waziri gani waliokabidhi bendera katika hivyo vilabu viwili?
Lakini mbona mimi maanisha watani wako wamekabidhiwa hela, wamekabidhiwa nauli, wameenda huko.
Pesa haichezi. Yaani pesa haichezi. Unajua kuna vitu sisi bado hatujavielewa.
Ndio.
Kuna shabiki wa mpira na kuna mtu anauelewa mpira. Simba na Yanga si vilabu vikubwa kama Ahly na Mamelodi. Kwa nini nimesema hivyo? Pengine inawezekana kawa vikubwa kwa kuzaliwa, lakini si kwa matokeo ya uwanjani. Wewe kumpa mtu pesa ili akapiga kelele uwanjani, wakati hapo alimwambia aingie bure, pamoja na kelele zake zote, hata goal offside haijapatikana. Sasa leo unasema nampa huyu pesa aende akapiga kelele kwa Madiba. Kweli? Sema hizi ni njia tu kwamba watu wanapeana njia za kwenda kufanya mipango mingine, lakini sio kwenda kwenye mpira bwana.
Kwa hiyo unamaanisha kuna mipango gani ambayo inaendelea huko sasa?
Eh?
Unamaanisha kuna mipango gani mingine inaendelea huko sasa?
Sauzi unajua leo waliokwenda kesho ukija kuulizwa watakaorudi utasikia wengine wamekwama kule kule. Pengine ndio wamepelekwa kule kwenye familia zao wakaishi. Ila huku inatumika kwamba serikali imetoa pesa. Siko wanaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu ile sio timu ya taifa, ile ni klabu. Leo wamekuja Mamelodi hapa. Tumesikia serikali ya South Africa imesafirisha Mamelodi. Kuna shabiki wa Mamelodi kasafirishwa. Imekuja Ahly hapa. Umesikia rais wa Misri kaisafirishwa Ahly. Ina mashirika ya ndege makubwa. Egypt Air ni shirika kubwa. South Africa Air shirika kubwa kuliko hata shirika letu hapa la ndege. Lakini umemsikia kuna shabiki wetu kasafirishwa kuja huku? Haiwezekani, yani mpira huu haupo. Timu ya taifa ndio unatafuta uzalendo, unaweza ukasafirisha mashabiki sababu ile timu ya taifa.
Wote inatuhusu. Ukitoa 100, ukitoa 500, wote inatuhusu. Leo kwenye harambee ambazo zilizotengenezwa hapa kati wakati tumeenda chani, harambee ile kwa nini isitengenezwe kwa Simba na Yanga? Kwa nini ilitengenezwa harambee ile watu wachangie timu ya taifa? Si watengeneza harambee ile kwa Simba na Yanga? Kwani hawana mashabiki? Nchi hii mashabiki ni timu mbili tu, Simba na Yanga. Anayekwambia mimi napenda maji maji ya Songea, labda akatoka Songea huyo raia kule mkoa wa Songea. Lakini kama Mtanzania, Simba au Yanga. Sasa leo ukiweka harambee hizo hivyo vilabu watakosa pesa kweli? Kwa nini utoe mfuko wa serikali uambie mashabiki yao nendeni mkaisupport timu? Alafu wakati huo huo mechi imekuja hapa hapa mmeitangaza bure. Haya, mngeweka kiingilio cha bukubuku, mashabiki wale wote wangechangia shilingi ngapi kwenye klabu yao? Kama ni kusafirisha, basi klabu yenyewe ingetangaza tunasafirisha mashabiki 50. Tuna matawi 500 nchi nzima. Kila tawi litatoka shabiki mmoja atasafirishwa na klabu. Kama kuna mwingine ajitegemee. Isingeshindwa hicho kitu. Lakini leo unaponiambia una watu wawili, una watu watano, wanasema serikali kupitia mfuko, Wizara ya Michezo na Utamaduni sina nini, au sio bwana? Tunatoa fungu hili kwa ajili ya mashabiki. Lakini hatujaona serikali imetangaza hapa kuna mashabiki wamesafirishwa kupelekwa Ivory Coast kuisupport timu ya taifa pamoja na michango yote iliyotoka. Sasa kipi tunachokipenda? Ni klabu, timu ya taifa? Klabu inaondoka haina bendera ya timu ya taifa, ina bendera ya klabu yake ndio inakwenda kupeperushwa kule. Leo tunashuhudia hapa inapokuwa Simba anacheza hapa unakuta bendera tatu pale. Ya TFF, ya CAF, ya FIFA, CAF na ya Simba yenyewe. Hakuna bendera ya timu ya taifa kwenye mlingoti pale, kwa sababu sio mechi inayohusu timu ya taifa. Lakini inapoondoka timu ya taifa, waziri anakabidhi bendera kwa captain, jamani, mzigo huu nendeni mkatuwakilishe. Shabiki gani aliyosafirishwa kupelekwa Ivory Coast?
Sijaona shabiki yoyote, labda wewe.
Ndio maana nikakuuliza ndugu mwandishi, sijaona hivyo vitu. Sasa hamasa yetu ni ipi? Au tunataka kuwagawa Watanzania kwa staili nyingine? Simba ujue katika nchi hii kwanza inaga ndoto za kuomba. Si kama unaelewa? Na kama unaomba kama serikali, huyu si mwanao, huna sababu ya kutangaza. Klabu yenyewe itangaze tunasafirisha mashabiki kadhaa. Serikali wewe kaa kimya, hata kama ndio umefanya nini, umetoa nguvu. Sisi tunafahamu wasasafirishwa, shapewa ndege hapo, amesafiri nayo, amerudi, lakini matokeo yanapata wenyewe wanayajua. Simba Sports lini kapewa ndege ya serikali? Tukitaka kuondoka tunakodi ndege tunaondoka. Kwa sababu gani? Hii tournament kuna pesa unaipata ukishaingia hatua makundi tu. Kila klabu inapewa fungu, klabu ambayo imeingia hatua makundi. Lile fungu la nini? Hii ndo kazi yake. Ufike sehemu ya kituo kwa wakati. Yaani usitoe sababu kwamba nimeshindwa kusafiri, sina pesa. Sika unanielewa shewa?
Bibi
Huwezi kutoa sababu hiyo kwa sababu pesa ulishafanya nini? Ipo. Yaani usilete sababu nyingine. Ndio kinachofanyika.
wana mchezo huko tunacheka.
Sasa leo ukisema na support, yani una support klabu haina fungu. Ina wadhamini wangapi? Wewe una maana lengo lako ni kuwagawa Tanzania. Yaani hao waone kwamba tunaonewa, hao waone kwamba sisi sasa ndio oya oya.
Bibi kama nakutia hajaona
Tukifanya hivi ina maana tunaudumaza mpira wetu. Sio kwamba tunataka ukue, tunaudumaza.
huyo
Kwa sababu lazima tutazame haya matokeo. Kuna matokeo sisi tunayakosa kwenye nchi yetu kwa sababu tunaiweka siasa zaidi kuliko uhalisia.
ufe achali.
Kama Ahly, klabu namba 1 Afrika, haiwezi kumuingiza shabiki bure. Yaani achangie, ndio maendeleo ya klabu. Sababu ya klabu kuwa na shabiki na mwanachama maana yake ni nini? Waisapoti klabu yao inunue mchezaji, mlipe mchezaji. Sababu ya klabu kuleta wadhamini ni nini? Ijitegemee kiuchumi ili iweze kujiendesha. Sasa leo mechi kubwa ya robo finali huko na timu kubwa, wewe unaingiza bure.
Mimi sijawahi kusikia hata Madrid inafanya hivyo. Madrid klabu kubwa duniani, tajiri. Sijawahi kusikia kuna mechi Madrid wamefanya kiingilio maneno tu. Unapiga mnuzu unaingia ndani. Uwanja unatakiwa ulipiwe kodi na kadhalika. Leo bure, haya umefanyika uharibifu kama ule pale, nani analipa? Na wewe serikali umeruhusu watu waingie bure. Kwa hiyo serikali unatoa tena hela ya kodi ya Watanzania, unajenga tena sehemu ambayo uliwaruhusu watu waingie bure. Wangetoa kiingilio, ile gharama iliyotokea pale, ina maana kile kiingilio kingefanya kazi pale. Umeelewa ndugu mwandishi?
Labda kitu gani ambacho